Polisi mkoani Njombe inamshikilia Mohamed Abdalla Athumani mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa kijiji cha Mapogolo wilayani Ludewa, mtaalamu wa tiba asiyekuwa na vyeti kwa tuhuma za kufanya upasuaji wa mabusha na tezi dume, huku pia akiwa na boksi zaidi ya 23 za vifaa tiba. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Hassan Banga amethibitisha kushikiliwa kwa mtuhumiwa huyo pamoja na Ibrahimu Mgimba mwenye umri wa miaka 25 ambaye ni dereva wa pikipiki akituhumiwa kuhusika kusafirisha bidhaa na kuzificha wakati polisi wakimtafuta mtuhumiwa.
Katika kipindi cha mwezi wa 11 na huu wa 12 na kukamata watuhumiwa 146 kwa makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya wizi, uvunjaji, uporaji, wizi wa pikipiki pamoja na mauaji. Lakini katika operesheni hiyo vielelezo mbalimbali tumevikamata ikiwemo pamoja na diesel lita 60, simu sita aina ya Tecno na Infinix, televisheni saba inchi 15, 32 na 49. Kati ya hizo TV mbili ni zile zilizoibiwa katika hospitali ya mkoa wa Njombe ambazo zilikuwa ni jumla TV 15. Lakini tumekamata pikipiki mbili aina ya Toyo na King Lion zenye namba za usajili MC 531 AWJ na MC 928 BRD. Lakini tumekamata pia mifuko 10 ya saruji na mashine moja ya Bonanza. Katika operesheni hiyo, jeshi la polisi mkoa wa Njombe limewashikilia watu watatu ambao ni Stanley Godfrey Menda miaka 23, Priva Lumumba Mbina na Asia Elias Kigoda. Hao wote ni wakazi wa Kibena na wamekamatwa na noti 41 za Kimarekani ambazo ni bandia. Kati ya hizo nne walikuwa wanaenda kubadilisha katika benki ya NMB, lakini 37 tumewakamata nao nyumbani ambazo kwa ujumla zinakuwa na thamani ya dola 4,100. Kwa hiyo upelelezi ukikamilika tutawafikisha mahakamani. Lakini kuna tukio ambalo tumemkamata watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Abdalla Athumani, huyu ana miaka 43, ni mkazi wa kijiji kinaitwa Mapogolo kule Ludewa. Huyu ni mtaalamu wa tiba lakini hana vyeti. Tumemkamata akiwa na vifaa tiba mbalimbali, boksi zaidi ya 23 za vifaa tiba, na amekuwa akiwatibu watu mbalimbali, akifanya operation ndogo ndogo za kuondoa mabusha na kufanya operation za tezi dume bila kuwa na vyeti. Kwa hiyo tunaendelea kumshikilia na tutamfikisha mahakamani. Lakini katika tukio hilo hilo tumemkamata mtu anaitwa Ibrahim Ludaliko Mgimba, huyu ana miaka 25, ni bodaboda. Huyu alikuwa anatumika kusafirisha hizi bidhaa na kuzificha wakati jeshi la polisi likiwa linamtafuta mtu huyu. Kwa hiyo wote tutawafikisha mahakamani mara upelelezi utakapokuwa umekamilika. Lakini vile vile tumefikisha kesi mbalimbali mahakamani ambazo zimepata mafanikio. Kuna kesi ya kwanza ilikuwa ni ya mtu inayomhusu Zawadi Fabian Mloa. Huyu amehukumiwa na mahakama kunyongwa hadi kufa kwa kesi namba 97 ya 2016. Lakini kuna mtu anaitwa Bartoni Mangula Baraka. Huyu naye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya watoto wawili. Kama mnakumbuka, mkoa wa Njombe ulikuwa na matukio ya mauaji ya watoto. Kwa tukio lingine la Joel Joseph Nziku, huyu yuko na wenzake amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kesi namba 108 2023, lakini kwa kosa la mauaji ya watoto watatu, kama nakumbuka taharuki ile. Lakini mtu mwingine ni Lustika Huseni Nguvila na Obiko Lifedi Ngongo. Hawa wamehukumiwa miaka 3 kwa kosa la kushiriki kosa la mauaji. Lakini kuna mtu anaitwa Happiness Mkolwe, huyu naye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Tuna mtu anaitwa Thomas Gabriel Muhena, huyu amehukumiwa miaka 9 kwa kosa la mauaji, mada kesi namba 84 ya 22 inahusika. Kuna mtu anaitwa Elizabeth Changula na pamoja na mtu anaitwa Benito Kasuka. Hawa wamehukumiwa miaka 9 na miezi 6 kwa kosa la kuua bila kukusudia.